Kwenye Fine Tape ya Kayumba leo tuko na Dulla Makabila, King of Singeli, na mnyama kabisa bwana, yuko hapa amejipata siku hizi ndugu yako, labda nikujuze kuhusiana na hilo.
Mnyama kabisa.
Hata mavazi anayovaa mwenyewe si unaona. Dulla, kuna watu wanasema Dulla amejipata, ndio maana tambo zimekuwa nyingi sasa hivi Instagram. Tunaona juzi umepost vibunda huko na dereva ukamwambia bwana, huu ni mpunga wako tu wa malipo, na ukiangalia ni kiasi kingi sana cha pesa kile Dulla.
Ni kweli.
Ni kweli tumejipata ama?
Ni kweli, ni kweli. Katika vitu ambavyo havina uongo wowote, yani ukizungumzia katika wasanii wa Singeli, kama kuna namna ya kujiridhisha labda mnaweza mkafanya, au kama kuna namna ya kweli, mimi ndo msanii mwenye mzunguko mkubwa sana wa hela kuliko msanii wote wa Singeli. Kama kuna yote ambaye mnahisi labda huyu ni zaidi ya Dulla, mnaweza mkamleta mkajiridhisha kwa namna nyinyi mnavyoweza.
Siniambie.
Kama tutafungua account number nani, account zetu ya benki tukaangalia mzigo na nini.
Upo serious Dulla?
Ndio maana nasemaje, ndio maana nimekimbilia kwenye kujiridhisha ili mimi niwatoe nyinyi mashaka pia. Kama Dulla hapana bwana, sio wewe bwana, itakuwa fulani.
Sio kiki.
Hiyo kauli ushaniambia Dulla mara nyingi.
Atokee anaongea mara nyingi afu atokee kubisha. Hata uwanjani mtu akifika papo afu atokee mpinzani anafanya nini? Anapoa ushindi. Kwa hiyo ni hivyo. Yaani ukiona mtu hamna anayebisha, ina maana wamekubaliana na wewe katika hilo.
Sawa. Sawa, wewe ni kama Maradona yani, au labda kama Messi au Ronaldo, uko uwanjani kabisa unacheza, una play, lakini kuna watu ambao wako nje wanaona mchezo wote, lakini pia huaga na wao wanakuaga na nadharia zao.
Wanaona mchezo, okay.
Mziki wa Singeli wanasema ni mziki fulani wa kiuni. Wasanii wa Singeli wanachukuliwa sana poa, wanalipwa pesa ndogo.